Ziko sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa serikali, hatuna cha kufanya, na kuna sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wa serikali. Nikianza na zile ambazo ziko nje ya uwezo wa serikali. Moja, upandaji wa bidhaa kule zinapotoka. Leo ngano ilikuwa inanunuliwa Ukraine, ngano ilikuwa inanunuliwa Australia na maeneo kama hayo. Ukraine kuna vita, kwa hiyo kule nje ngano imeshapanda. Ikipanda ngano huku sisi tunafanya nini? Hatuna la kufanya, tunasubiri hali kule itengemae ili bei hizi zirudi kama kawaida. Wengine waliposikia kwamba huku sasa hivi kuna vita, wakaacha kuuza ngano zao, na sio ngano tu, bidhaa zao. Kwa mfano India wamesimamisha, wasema bwana, hii hatari ya huku inaweza ikatuathiri sisi, nchi ambayo ina watu zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo wamezuia uuzaji wa bidhaa zao za chakula nje ya nchi. Hayo yote yamesababisha bidhaa za chakula duniani kupanda, sio Zanzibar, duniani. Haya mengine yako nje ya uwezo wetu. Kila siku watu wanasema jamani, hali ya maisha imepanda, bidhaa zimepanda, na mimi narudia kusema yale ambayo yako ndani ya uwezo wa serikali tutachukua hatua, ikiwemo kupunguza ushuru kama ulivyosema. Sasa hivi mtu ambaye analeta bidhaa, ananunua bidhaa, kwa mfano sukari, anainunua kule kwa tani moja dola 500. Sisi hapa tunasema hiyo tani moja sisi tutaichaji kwa dola 200, nusu yake ushuru tulivyoupunguza. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza kufanya na vingine huwezi, hakuna la kufanya. Kwa hivyo watu wasilaumu serikali, ni kwa sababu ya hali yenyewe, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri tuseme, maana janga la wengi ni bahati nzuri, si Zanzibar peke yake, dunia nzima hali ndio ilivyo kwa sasa. Vita vya Ukraine vimetuathiri, ukame umetuathiri, corona imetuathiri, alimradi kila kitu kimekuwa kigumu kutokana na hali yenyewe ya maisha ya dunia. Sekta ya afya vipi wakati tunapeleka fedha kwenye sekta ya elimu? Tumefanya hivyo kwa makusudi kwa sababu moja. Sekta ya afya tumekuja na utaratibu mpya wa kufanya, kwa Kiingereza wanaita outsourcing, kutoa huduma zifanywe na sekta binafsi. Kwa hiyo maabara za hospitali hizi mpya zote za wilaya na mikoa zitafanywa na sekta binafsi. Ile swala la kwamba mashine imeharibika sasa hivi hakuna tena. Ile swala la kwamba sasa hivi bwana, unajua vile vitendanishi reagents zimekwisha, hakuna tena. Tunampa mtu atakayefanya vipimo kwa wakati, mashine ikiharibika juu yake, sisi tunataka vipimo. Kwa hiyo hatuona haja ya kuweka fedha huko kwa sababu tumeitoa. Swala la imaging ni x-ray, ultrasound, MRI, CT scan, tumeitoa kwa sekta binafsi. Ukienda wewe hospitali sasa hivi unafanyiwa hicho kipimo, sisi tutamlipa yule mtu wa huduma. Kwa hiyo hatuna haja ya sisi kama serikali kununua hivyo vitu. Swala la laundry kwa mfano kule kwenye ufuaji wa nguo tutai outsource. Swala la kuteketeza taka za hospitali tuta outsource. Kwa hiyo kwenye afya tumekuja na utaratibu wa outsourcing ambao utatusaidia serikali tusiweke pesa sasa hivi, tuwe tunalipa kwa huduma, lakini vifaa vitawekwa na private sector. Master plan ya ardhi ni swala la msingi. Nakubaliana na wewe. Sasa hivi ujenzi ni holela, hakuna mipango ya matumizi ya ardhi, haijulikani wapi kilimo, wapi ufugaji, wapi makazi, wapi ofisi, wapi biashara. Kwa kweli tumeshawataka Wizara ya Biashara wafanye kazi hii ya master plan ya nchi nzima ya matumizi ya ardhi, ili tuondokane na migogoro, tuondokane na kuwa na squatters kila sehemu. Hilo linafanyika na ni matumaini yangu kwamba likikamilika basi ardhi itakuwa inapangwa vizuri na vile viwanja ambavyo watu wengi wanahitaji katika kujenga vitapatikana, na shirika la nyumba lina mpango vile vile wa kupata viwanja vingi kwa ajili ya kujenga nyumba za gharama nafuu. Katika maeneo sasa hivi wanaokaa kwa muda mazingira si mazuri, nakubaliana na wewe, na hususan wakati wa mvua, matope, na kwa kweli maeneo si mazuri. Lakini naomba tuwe tuna subira. Huwezi kujenga halafu ukategemea kwamba kule ulipokwenda kwa muda nako kutakuwa kuzuri sana. Lazima tuhakikishe huu ujenzi hauchukui muda mwingi, tusukume kwa haraka ili watu warudi katika maeneo mazuri.
Lakini hata hivyo haina maana kwamba huko ndo kuwe kuchafu kuacha. Hili ni swala la manispaa, tutahakikisha wanarekebisha mazingira huko kwa muda nako kuwe kuzuri. Maana juzi tulikuwa tunazungumza hapa, anasema bwana Mwanakwerekwe ishavunjwa, Jumbi bado haijajengwa, kule wapi Chuini hakujajengwa. Sasa mnataka tena kuanza na Mombasa, hao watu watakwenda wapi? Ni kweli, ni kweli, lakini lazima tupime jamani, tupime kwamba hii shida itakuwa kwa muda mfupi, baadaye masoko manne matano yakiwa tayari tutakuwa tumesahau hii shida. Unapotaka kitu kizuri, basi kwanza uvumilie lile ambalo liko kabla yake. Na maeneo haya ambayo tunayasema ya muda, kwa mfano hawa watu waliokuwa hapa darajani wamelalamika sana wakati tunawaondoa, na kukawa kuna mjadala mkubwa katika mnajenga we mabati kila pahali sijui nini, ngoja kesho kutwa tufungue pale, watasahau kwa sababu watakuwa na mazingira mazuri sana. Na lazima wakati mwingine serikali mnapofanya hatua kama hizi muelewe kwamba hatofurahi kila mtu, lakini dhamira iwe nini? Tunachokifanya ni bora, kitakachokuja kizuri zaidi. Lazima tuendelee, lazima tuendelee na watu wawe na subira katika hilo.